Niwaombe sana viongozi tusome sheria mbalimbali za utumishi zitusaidie pale tunapokuwa tunatoa matamko, yawe ni matamko ambayo yamejikita katika misingi ya utawala bora. Unaposikia kiongozi anasimama anasema amezuia likizo za watumishi, kwa sheria ipi? Sheria ipi? Likizo ni haki ya mtumishi. Likizo ni haki ya mtumishi. Ukitaka kuizuia, zipo taratibu zake na lazima uziainishe, kwa sababu huwezi kuzuia likizo ya mtumishi, ni haki yake. Na sisi kama wizara ambayo inahusika na utawala bora lazima tusimamie hilo. Tukishindwa kusimama na haki za watumishi, hatuna sababu ya kuendelea kuwepo. Mimi kama waziri sina sababu kama nitashindwa kuzungumzia haki za watumishi. Likizo ni haki ya mtumishi, nataka nieleweke vizuri sana. Ukiizuia likizo, zipo taratibu za kufata. Taratibu ya kwanza ni kwanza uzungumze na mtumishi uliyezuia likizo yake, umlipe likizo yake, umlipe. Na kama sio kumlipa, basi umwandikie kwamba likizo yako ambayo nimeizuia mwezi Disemba sasa itaanza mwezi fulani, kwa sababu ni haki yake kila mwaka. Sio, nimeeleweka vizuri? Likizo ni haki ya mtumishi wa umma. Zipo taratibu za kuzuia likizo ya mtumishi. Tuzungumze na watumishi, tusitumie lugha kali, kwa sababu ubabe hautusaidii. Unaweza ukaamua akabaki likizo na asifanye kazi, au uongo jamani? Kwa hiyo tujitahidi sana kujenga matumaini. Sisi kama viongozi tujenge matumaini, matumaini katika mioyo ya watumishi, ili watumishi watuamini kwamba kero zao tunaweza kuzitatua na kuzimaliza sisi wenyewe kama viongozi. Sasa hizi semina za uongozi hizi itabidi tuendelee nazo. Semina za viongozi lazima tuendelee nazo ili kila mmoja wetu aweze kujua majukumu yake kwa ufasaha. Hatuna mamlaka ya kwenda kubadilisha sheria ambayo imetungwa. Hatuna mamlaka ya kubadilisha waraka zilizotolewa na Katibu Mkuu Utumishi. Hatuna mamlaka ya kubadilisha sheria za utumishi wa umma. Hatuna mamlaka hiyo, ni mpaka taratibu zifuatwe.
Hongera Mheshimiwa Waziri.